Jamani, tuna story nyingi sana na kama ambavyo tunajua huku Ramadhani inaendelea, lakini kwa lazima pia kwa ndugu zetu wa Kristo nao wanaendelea. Napenda sana vile ambavyo tunakutana kwenye sehemu ya kufuturu, vile ambavyo tunakuwa. Kiukweli mimi nafurahi sana. Yaani ujue huyu Muislamu, huyu Mkristo, wote tunafuturu vizuri na wote tunamuomba Mwenyezi Mungu na maisha yanaendelea. Kwa hiyo sisi ambacho tunakisisitiza ni tuendelee jamani, kama una afya nzuri funga. Jamani, kufunga ni ukiachilia mbali ibada pia ni afya pia.
Ni afya pia.
Hata yule Dr. nani anaitwa yule Janabi pia anatoa, yani funga, ukifunga hata sukari yako itakaa vizuri, presha yako itakuwa, yani funga kama unajua una afya.
Janabi. Yaani hata mwili wako, yani kuna vitu fulani utavipunguza, una kilo nyingi zitashuka kidogo.
Yani mimi hamna kitu sipendi Medi, kama unakuta mtoto wa Kiislamu au hata mtoto wa Kikristo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ana afya nzuri tu, anakuambia kabisa, yani mimi kufunga hata siwezi, yani mimi sipendi, anaona kama adhabu.
Yaani anaona kama ni adhabu hivi kufunga. Yaani kuna watu wengine kufunga wanahisi kama ni adhabu fulani hivi.
Mwingine sasa Medi atakwambia hivi, atakwambia mimi sio mpenzi kula, yani mimi si hata napenda penda kula, kwa siku naweza tu nikala mara moja basi, lakini kwenye swala la kufunga kwake linakuwa mtihani.
Anashindwa kufunga. Kama mtu ulikuwa umeweza kula kwa siku mara moja na sometimes sio mtu wa kula kula ovyo, kwani usifunge?
Kingine ni malezi. Mimi Medi, tangu nimeanza kupata akili yangu, sawa, yani mimi nasema tangu niko darasa la 5, Medi mimi nafunga mpaka leo.
Ndio. Mpaka leo.
Yani ukiona mimi sifungi, labda unajua wanawake kuna hali tunazopitia.
Mashallah. Of course, hii inajulikana hilo.
Vinginevyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi lazima nifunge. Yaani sina sababu yoyote ya kushindwa kufunga.
Malezi nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vinachangia sana watu kutokufahamu umuhimu wa imani zao na kufunga vile vile pia.
Yes. Wa kufunga. Kama unaumwa sawa, lakini hata kama unaumwa sawa, uko unaumwa na nini na kama hauna matatizo yote ya kiafya.
Yes. Lakini kama una matatizo ya kiafya na haufungi, yani upo tu.
Eti mwingine anasema mimi sijaolewa, pesa ya kufuturu. Wewe funga, pesa ya kufuturu popote kule utapata.
Kwani anakulaga nini? Ngoja ngoja ngoja. Anakulaga nini asubuhi, mchana na jioni?
Si wanasemaje? Wanasema eti ukifunga utakiwi kuulishwa sijui na mwanaume, sijui. Wewe funga.
Sisi zinauzwa, si kuna watu wanapika futari jamani.
Wewe bana uelewi. Sasa ile futari unapata wapi kama huna? Ndio watu wanachokisema.
Hey, nasema hivi, siku zote asipokuwa anafunga sasa alikuwa anakula. Sasa nini budget inahama inakuja kwenye Ramadhani wananunua futari.
Ndio anasemaje kwamba hiyo hela ya kwenda kufuturu ama hela ambayo alikuwa anakula sasa alikuwa anapewa na mwanaume ambaye hajamuoa. Ndio anasema kwamba mimi sijaolewa, hela nitafuturu vipi?
Oh.
Mimi nakwambiaje, wewe funga, tutakujuana huko huko kwa Mungu. Wewe funga.
Gigi tumpe hongera au tufanye?
Of course tumpe hongera. Alafu nipo kwenye group ameniadi.
Tumpe hongera.
Gigi, asante sana kwa kutambua kwamba mimi nina uwezo wa kufanya kitu kwenye harusi yako.
Wewe unaweza ukafanya kitu gani kwenye harusi ya Gigi?
Nitachangia. Nitachangia.
Hata mchango kweli ndio kitu cha kusema kwamba unaweza ukafanya kitu.
Sasa mchango nitaenda pia huko kwenye nini?
Kuna watu hadi hovyo pia wanachangia harusi za watu wa maana.
Wewe unataka kusemaje? Wewe mbona upo kwenye group na wanaume wenzio wapo?
Mimi sio mambo yangu hayo.
Jackson yupo kwenye group.
Anafanya shughuli gani?
Sijui wewe haupo. Kwa hiyo Gigi kaeka group, sawa, group lile. Sema sasa unajua kuna kitu maybe nimejaribu kukifikiria kwa nanili, kwa Gigi, watu ambao amewaweka kwenye group, sawa? Kwa mastaa wale ma A-list, yani mastaa wale kama mastaa.
Kwa kifupi wale ambao labda anaoshirikiki kwenye mambo yao. Unataka kumaanisha hivyo?
Yani mastaa ambao wako humu. Kuna Esha Buheti, kuna Faiza Ali, kuna Fatuma, hivi Fatuma Jux tumweke kwenye mastaa?
Ni mtu tu maarufu lakini sio star.
Tusimweke. Yes. Kuna Masha Love, sawa.
Ndio.
Kuna Pili Kitimtim, Gladys Kifaruka, kuna Diana Nyange, kuna Angel Nyigu, kuna Tunda, kuna Opa. Yaani hao ndo mastaa ambao tunasema kwamba wapo kwenye group la harusi.
Ndio. Ambao wapo kwenye grupu la harusi ya Gigi Money.
Hapa wameandika Gigi Money Wedding, ndio imeandikwa hivyo.
Lakini ndoa washafunga tayari.
Ndoa washafunga, nafikiri hii itakuwa yes.
Tuwasubiri harusi sherehe tu.
Sasa unajua mimi nilichokuwa nimekiwaza ni kwamba watu ambao mimi naona Gigi amekuwa akiwapa support.
Ndio.
Sawa, kwenye video, kwenye kazi zao.
Kwenye kazi zao, kwenye shughuli zao.
Sijaona kwenye group.
Gigi ana wasiwasi hawatatokea hao.
Tete.
Yaani ni kwamba wale watu hata akiweka kwenye group hawaji ngo.
Kwa sababu mimi na
Sasa kama mtu haji kwenye shughuli na wa nini unamweka kwenye group?
wa nini? Kwa sababu mimi nilitegemea mle kutakuwaga na kina Wema, kutakuwaga na kina Zuchu, kutakuwaga na kina Diamond, kina Nandy, kina Kajala, kina nani.
Licha kwamba wewe wakina Diamond labda kina Harmonize, wakina Kajala, asubutu hawaji hao.
Lakini hawapo kwenye hili group. Sasa nahisi ngoja tujipe muda.
Shida ni hawawezi kuja kwenye harusi.
Maana wametengeneza juzi. Juzi si jana ile ndio ile group imetengenezwa. Kila siku watu wanaadi. Lakini
Au labda kuna group jingine VIP. Usije ukawa kwenye group.
sasa ngoja Wopa ndo awekwe kwenye group, asiwekwe kwenye VIP.
Wapo.
Inategemeana kuna namna. Unajua, sikiliza, kuna familia, yani kuna wale watu ambao ni family, alafu kuna watu VIP.
Hamna. Gigi ana magrupu mawili.
Inawezekana na magrupu mawili, wewe uko kwenye grupu namba C wewe. Kuna A na B.
Basi sawa, mimi sio star, sawa, si ndio?
Hizi sio star.
Wopa, Wopa, Wopa.
Eh? Nimesema hivi, inawezekana.
Eshabueti.
Sikiliza sasa nikwambie.
We vipi?
Nisikilize sasa kwanza.
Ah, kwa hiyo familia yake na nani? Familia yake na nanili?
Nani? Nani?
Nani anaitwa? Familia yake nani?
Hivi unaelewa mama? Yaani ni hivi, familia sio waliotoka nao tumbo moja.
Sikiliza wewe.
Nisikilize kwanza nikwambie mimi.
Ngoja, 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 sikiza.
Unanisikiliza unisikilize?
Wewe umefika mbali, ngoja.
Mimi yaani wewe ni sikiliza basi kwanza nikwambie.
Nisikilize. Nisikilize mimi, mimi si ndio nimeleta hii story.
Mimi naamini kuna VIP group.
Hapana. Alipo.
Hili group hili ambalo umewasoma hawa inawezekana ni wale watu fulani wa daraja fulani, yani familia.
Alipo. Ngoja nimuulize. Ngoja nimuulize.
Yaani unajua kuna watu wa karibu.
Ngoja nimuulize.
Umuulize vipi?
Namuuliza.
Haina haja.
Nataka nimuulize nanili huyo admin huyo.
Umuulize nani? Sasa admin hawezi kukuambia kama kuna grupu nyingine ni la siri, hawezi kukuambia wewe.
Namuuliza admin. Na hawezi. Hakuna group lingine. Yaani labda yule nanili
Watifu Gigi mwenyewe ndo akatengeneza grupu la nani?
yule nanili yule anaitwa nani? Yule bosi wake Gigi yule Saidi Lugumi.
Zamaradi. Lugumi, eh. Yuko?
Yupo Lugumi.
Yupo.
Yupo. Nikupe.
Leta nione. Wewe uko kwenye grupu C. Uko kwenye grupu C wewe.
Niwe Jackson.
Leta nione hapo. Hayupo, hawezi kuwepo hapo.
Lugumi yupo.
Hawezi kuwepo hapo.
Yupo kwenye group Lugumi.
Muibe namba yake.
Eh? Unaona sasa?
Muibe namba yake. Muibe namba.
Nakwambiaje? Lugumi yupo.
Hayupo.
Nikuonyeshe.
Mtaiba namba, nionyeshe hapo.
Nikuonyeshe. Nikuonyeshe Lugumi yupo.
Nionyeshe. Nionyeshe.
Wewe vipi wewe? Mimi sio mtoto mdogo.
Hakuna kitu kama hicho. Subutu.
Lugumi yupo.
Aonesha hapo.
Sikupi kwa sababu wewe ulikuwa unataka namba ya Lugumi muda mrefu.
Issue ni mimi wewe hapana. Wewe ndio ulikuwa unanisumbua kwamba unataka namba hiyo ya Lugumi.
Ya nani? Wewe.
Saidi Lugumi. Sio unataka kuwa mtoto yatima wewe.
Hapana, Medi, wewe ndio ulikuwa unataka Sikiliza.
Mimi wewe ndio ulikuwa unaniuliza eti hey, Medi vipi hivi naweza nikapata namba ya Lugumi nikakuangalia.
Ili grupu mimi nilikwambia nataka interview na nifanye na Lugumi. Nikakuuliza una namba ya Lugumi, ukasema mimi mwenyewe naitafuta vibaya. Uliniambia hivyo unataka
Wewe Jackson, mimi niliongea hiyo lini hiyo?
Ndio uliongea mara.
Bana, astaghfirullah, astaghfirullah, nimefunga hapa hizi. Hapo sasa hiyo michezo.
Wewe ulitaka namba ya Lugumi.
Wewe ndio ulikuwa unaniambia mimi nikutafutie wewe.
Namba ya Lugumi mimi ulipo na sikupi.
Sasa mimi ya nini sasa?
Ndio nakushangaa.
Sikia, huyu kaeko kwenye grupu la Gigi la harusi. Alafu hilo grupu ni grupu C. Kuna grupu la ma VIP wakina Lugumi, kina Diamond, kina Harmonize, kina Kajala wako.
Eti wewe ili group C Wopa iko humu.
Huyu kaeko kwenye grupu C.
Group Wopa iko humu. Kwa Wopa.
Sasa Wema siku hizi kashashuka grade.
Wopa so Wema.
Haya. Zuchu, Kajala, Diamond, Alikiba hawapo kwenye hilo group. Lugumi mwenyewe hayupo kwenye hilo group.
Sasa hao usio watu wa kuweka kwenye kwa sababu gani?
Irene Uwoya hayupo kwenye hilo group.
Nisikilize. Unajua Gigi ametumia ustaarabu sana kwa sababu leo hii nisikilize, yupo Zamaradi.
Zamaradi yuko hapa. Bosi wake Zamaradi yuko hapa. Huyu kwenye hilo group.
Nisikilize, yupo. Nisikilize, kwa sababu gani? Kwa sababu leo hii Gigi akichukua namba ya Diamond akamweka kwenye group, akichukua namba ya Alikiba, unajua kuna watu humu ndani wamekaa, kwa mfano kama ungewekwa kwenye hili group, lazima ungechukua namba za mabosi na kujua.
Sana chukua.